Iposaka iyendelebosaya iyendelebosaya. Utukufu ni wako, utukufu ni wako Yesu. Hata katika ibada ya leo ni wewe umeyafanya haya. Yesu, tunakuazimisha, tunasema wewe ni mtakatifu sana, utukufu na baki kwako, hata kwa ajili ya wageni, utukufu ukurudi umefanya ni wewe. Sisi ni vyombo tu, tunapungua. Sisi ni vyombo tu Yesu, utukufu baki kwako. Sisi ni vyombo tu Baba, hatuwezi kusema chochote. Utabaki kuwa Mungu, utabaki Baba. Riposaka liendelee Indorobosaya yekenderebobo imasakarianda indorobosaira yenderebosekeriende imomomomo imosekebo indaramasaira indaramakoko indorobosairabo yenderebobobobobo. Utukufu ni wako. Sante Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu Baba. Nazitukuza nafsi tatu kupitia jina lako Yesu Kristo na kuazimisha kama ulivyoweza kushukuru siku ya leo. Nataka kusikia kanisa tena ikisema na Baba wa mbinguni kwamba Baba, hapa ulipofanya ni wewe, malizia palipobaki. Mwambie kabisa, nataka kusikia sauti. Zima biti niwasikie. Malizia palipobaki, malizia palipobaki. Wewe ndio unaweza kunisemesha. Nataka kusikia sauti ya muombaji liposikia. Ndio. Mwambie liposikia liposikia. Mwambie usiangalie kaka, usiangalie dada. Mwambie usiangalie mtu wa boma ametamka nini. Wewe ingilia kati, maliza palipobaki. Mwambie Yesu, ingilia kati, maliza palipobaki, liposiki, liposaya, liposiki. Mwambie bariki palipobaki, bariki. Baki poposiki palipobaki, malizia. Mwambie Yesu amalizie palipobaki, ili ushuhuda ukamilike kwa wanadamu, ili ushuhuda ukatimilike kazini kwake, ili ushuhuda ukatimilike kwenye boma, ili nitakapopeleka watu wangu kwenye boma la kwao wakanielewe ninachozungumza, ili utipoposiki liposeke liate liposaina popo, ili nitakapopeleka masi wangu kwenye boma la kwao wakanielewe liposiki. Mwambie liposiki, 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 liposiki. Liande liposiki. Mwambie amalizie, Yesu anakusikia liposiki, liposiki. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, mwambie anakusikia liposika. Mwambie amalizie, kama anasikia maumivu amalizie maumivu. Kama anasikia mzigo auondoe moja kwa moja. Kama anasikia moto kwa mbali amalizie kabisa. Kama ni jeraha bichi apite akaushe kabisa. Mwambie amalizie kukausha. Uliyemuumba mwanadamu kwa kila sekta ukamtengeneza akawa poposekeleposaka. Yesu, malizia palipobaki na kusi sikia kutoka mbinguni liposaka. Nimegusa madhabahu yako, mahali unaposema miguu yako inatembea, mahali sauti yako inaposikika, mahali ambapo ulisema nikikuita utasikia, mahali ambapo ulisema nikilia utajibu. Baba, nimegusa kwa madhabahu, najua nimegusa moyo wako. Naomba nisikie Mungu wa Isaka, naomba sikia maombi yetu mchana wa leo. Tunaomba Baba, tunaomba ukashangaze mataifa, tunataka mataifa yakakujua mpaka kwenye boma alikozaliwa Baba.
Si wanadamu bali ni wewe. Ndio maana liposiki liposaka labobobobo liboshanta labobobobo. Baba, ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Umesema lakini kwako kuna msamaha. Baba, usiangalie udhaifu wa kibinadamu liposaka rabosekereposika. Nami nimegusa madhabahu yako liposika, nimesogelea miguu yako Baba yangu wa mbinguni, nisikie. Yesu, nimesogelea miguu yako, malizia palipobaki lipo sana, malizia Baba, jina lako lisitukanwe. Ikiwa ahadi yako ni ya kweli na neno lako ni kweli, thibitika palipobaki lipo saka, thibitika palipobaki lipo saya, thibitika Baba. Mwambie Baba amalizie palipobaki ili sisi tunaomba tuwezi kugusa hata chembe ya utukufu wako. Sema we mtumishi wa Mungu, Mungu ananiambia anataka kusikia tamko la mtumishi. Ukitamka atasikia, ukitamka uliye masiwa Bwana, ukitamka uliye mwombaji, kama alivyotamka lile kanisa la kwanza, lile kanisa la mitume, wakati Petro amepoposikiliposaya, walipotamka ndani ya kanisa walipolia mbele za Bwana, Yesu akapita kwenye gereza, akafungua magereza, akaangusha kila milango, akafyatua kila makufuli. Petro akatoka eneo la kutumikisha, ikiwa anatumikisha, Yesu apite kama alivyopita kwa Petro, akamtoe kwenye magereza, akamtoe kwenye magorofa, akamtoe kwenye hivyo vyo wanazibulia hapo posaka, akamtoe katikati ya wafu. Sema mbele za Bwana, Yesu anapita. Sema mbele za Bwana, atapita kila poposikiliposaya liposekeleposika kile poposikiliposaya